Pita hapa Sheikh.
أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه والآل والأصحاب. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Mcheni na kumwogopa Allah ukweli wa kumwogopa, na mumchunge Allah kwenye siri pale penye watu wote hawawaoni, na kwenye dhahiri pale mnapoonekana kwenye macho ya watu wote. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini, mcheni na kumwogopa Allah, na kila nafsi itizame ni lipi lililoandaa kuhusu hiyo siku ya kesho, pale penye tutafuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna utetezi zaidi ya matendo ambayo yatakuwa mema yatayosababisha jicho la Allah litutizame kwa huruma. Ibadallah, insalakha shahru barakatin wa baqiya rabbul ibadi wal barakat wa amarna bil ibadati hatta al fana. Qala subhanahu wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa baraka umekwenda na baraka zake, lakini amebakia Mola wa baraka na Mola wa waja, na ametuamuru tumwabudu hadi pale penye tutarejeshwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na muabudu Mola wenu mpaka kikujieni kifo. Ibadallah, falayamu khazainu a'malikum tud'auna biha yawm alqiyamah. Qala subhanahu yawma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara wama 'amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kwamba tunaelewa kwamba hizi siku zenye tunaishi na matendo yenye tunatenda ndiyo tutaitwa kwavyo siku ya Kiyama na kuulizwa, umefanya nini siku hii, umeishi vipi, umejikurubishaje kwa Mola wako? Hivyo ndivyo tutaitwa siku ya Kiyama, na kila mtu ataona lile lenye amefanya kwenye siku zake za duniani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo siku kila nafsi itakutana chenye imetenda. Kama ni kwenye kheri ataiona kheri na kuikubali na kuikumbatia, na kama ni kwenye maovu mtu atatamani pawe masafa marefu baina yake na matendo yake maovu ambayo aliandaa hapa duniani, na hilo ni jambo ambalo halitowezekana kutokea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yunadi rabbakum innama hiya a'malakum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falinafsihi waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsah. Mola wetu hiyo siku ya Kiyama atatuita atwambie, haya ni matendo yenu nimeyakusanya, nikakuhesabilieni, nikakuwekeeni hapo. Mwenye atakutana ni kheri, basi ni kwa sababu ya nafsi yake ataipata kheri baada ya kukutana kheri hiyo, na yule mwenye atakutana kinyume na kheri asilaumu isipokuwa nafsi yake ambayo ilimtuma kwenda kuyafanya yale ya kumuuzi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kuntum fi shahri birri tasumuna naharaha وتقومون ليلها وتتقربون إلى ربكم بأنواع القربات والطاعات. Waja wa Allah, tunatoka kwenye mwezi wa uchamungu ambao tulikuwa tukifunga mchana mzima. Mtu anajiziwia kula na kunywa ambavyo ni halali kwake, anajiziwia kukutana na mke wake ambavyo ni halali kwake, mtu anajiziwia vyote ambavyo ni vya haramu venye nafsi yake inapenda. Na haya yote tulikuwa tukiyafanya kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaraji Allah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa zaidi, watu tukazidisha matendo ambayo kwenye siku za kawaida hatuyafanyi, kama kulishiza watu, kuwanunulia watu ndizi na juice. Ni mambo ambayo kawaida, siku za kawaida mtu akuomba unamrusha, Lakini kwenye mwezi wa Ramadhani ulikuwa unawatafuta watu na kuwapa hivi vitu. Ni kwa sababu ni mwezi wa baraka na mwezi wa upeo, mwezi ambao nafsi yako wewe inafunguka, unatamani uishi kwenye mambo kama haya. Faman kana musian falyubadiru bitaubati ila Allah, yule mwenye Ramadhani imepita ajichunguze nafsi yake, akaona kwamba kuna makosa fulani nimeyafanya, ajikurubishe kwa Mola wake na kutubu na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kana muhsinan falyuhkimu albina, na yule mwenye atachunguza ione Ramadhani yake ya kwamba ilikuwa njema, alisali vilivyo, aliwakirimu watu, hakuwaudhi waja wa Allah, hakudhulumu vya mtu, basi akazie hapo, aendelee na kukaza nyumba hiyo, jengo hilo asikubali libomoke baada ya Ramadhani, kwa sababu baada ya Ramadhani nafsi itampa matamanivu mengi, hali ya kuwa akijiona ya kwamba labda Mola ambaye angemhukumu kwenye Ramadhani hukumu yake kinyume ya Ramadhani ni ndogo, lakini Mola ni yule yule ambaye angekuhukumu kwenye mwezi wa Ramadhani ukamwokopa na kumcha, ndiyo yule yule ambaye unapaswa kumwokopa vilivyo baada ya Ramadhani. Ayuha almu'minun, la takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Ndugu zangu waaminifu, msiwi kama wale ambao jengo lao limevunjika baada ya kutumia nguvu nyingi sana ya kulijenga. Tumefunga mwezi wa Ramadhani, tumeacha vitamu mchana wote. Tumefunga mwezi wa Ramadhani usiku wote, tulikuwa tunasema Ramadhani yetu haijaisha, haijaenda kwa Allah vizuri, tukajilinda na mengi ya kumuudhi Allah. Tusibomoe jengo hili baada ya kupata matamanivu ya moyo na kuona kwamba Ramadhani imekwenda, tukasahau kwamba pako Mola wa Ramadhani na Mola wa siku zote ambaye alituumba. Fa in kana alhasanati tudhhibna sayiat fa inna sayiati qad yuhbitna alhasanat. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa mema yanafuta mabaya, basi tambua kwamba mabaya yako yanaweza yakasambua mazuri yote yenye umetengeneza na kuandaa hapo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala subhanahu idfa billati hiya ahsan, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, sukuma kwa vile ambavyo ni vyema, tetea kwa vile ambavyo ni vyema, saumu yako ifikishe kwa Mola wako kwa vile ambavyo ni vyema baada ya Ramadhani.
Wa Ta'ala, yeye tu ndo anajua malipo yake, kama jinsi alivyosema kullu amali ibn adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jitahidi udumu katika yale ya kumridhisha Allah ili saumu ifike kwa Allah hali ya kuwa ungali ndani ya mambo mema. Ibadallah, qala alayhi salatu wassalam, Allah mtume wa Allah, Allah msalie na msalimishe, anasema ittaqillaha haithu ma kunt, mche na kumwokopa Allah popote pale ulipo, ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Wa atbi'i sayi'ata alhasanata tamhuha, na ufatishe mabaya yako mazuri, haya mazuri yatafuta yale mabaya. Wa khaliqin nasa bi khulqin hasanin, na uishi na watu vizuri. Kuna watu baada ya Ramadhani wanaishi na watu vibaya sana. Akiwa ni mtumishi hapewi mshahara wake kwa wakati, anasukumizwa mbali, nenda ukalie kule jikoni, wakati mwezi wa Ramadhani umejitahidi ukafuturu naye. Ni mtu kama wewe, endelea unafuturu naye. Kama ni mzazi alikuwa anatembelewa kila siku tatu baada ya Ramadhani na kuletewa posho kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi baada ya Ramadhani atasahaulika, ataonekana baada ya wiki mbili, baada ya mwezi, mzazi niko bize, niko mashughul. La, unatenda makosa haya ambayo utayajutia baadaye. Endeleza na nguvu. Kama kwenye Ramadhani ulikuwa unamtizama mzazi siku tatu, basi vizidisha iwe siku kwa siku. Yanawezekana hayo. Simu yako kuna mtu ambaye ni personal issue, kila siku unaongea naye, basi jitahidi umweke mzazi wako awe ndio kila siku kumuuliza hali yake, mzazi wangu unaendelea aje? Haya ndiyo matendo mema ambayo yatasaidia saumu yako ifike kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa iko safi, na utapata malipo mabora sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, inqada mausimi Ramadan, enyi waaminifu, kama mausimu ya Ramadhani ya kufunga mchana na kujiziwia watu kufanya vitu vya halali itakuwa imekwisha, fa inna siyama la zala mashru'an fi ghairihi min al-ayyam, basi tambueni ya kwamba saumu zipo katika miezi mingine ambayo sio mwezi tu wa Ramadhani.
Sanna alayhi salatu wassalamu siyamu yawm al-ithnain wal khamis, thumma su'il qala inna al-a'mala tu'radu fiha ala Allah fa uhibbu an yu'rada 'amali ila Allah wa ana sa'im. Amesunisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kinyume na mwezi wa Ramadhani akawa anafunga yaum al-ithnain, Jumatatu na Alhamisi. Alipoulizwa akajibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, hizo siku matendo yanapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi napenda matendo yangu yapandishwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa nimejiziwia. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, saumu ni kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala, yeye tu ndo anajua malipo yake, kama jinsi alivyosema, kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi, kila kitendo cha mwanadamu ni chake isipokuwa saumu. Saumu ni ya Allah peke yake, yeye ndiye analipa, anajua hii imefika vizuri, hii ikhlasi yake ina 80%, hii ikhlasi yake ina 1%, hii ikhlasi yake ina 5%. Ni Allah peke yake tu ndo analitambua hilo subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, أوصى عليه الصلاة والسلام أبو هريرة بصيام 3 أيام من كل شهر، وقال صوم 3 أيام في كل شهر صوم الدهر كله، متفق عليه. Ndugu zangu Waislamu, kinyume na Ramadhani, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amemuhusia Abu Huraira kujiziwia kila mwezi siku tatu. Hizo siku tatu wamepokea watu wa ilmu ya kwamba ni siku za beidha. Kwa hadithi nyingine ambapo alimuhusia sahaba mwingine na kwa kitendo chake cha kufunga tarehe 13 na 14 na 15 kila mwezi. Alipoulizwa akasema, ukifunga siku tatu kila mwezi unahesabika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama umefunga mwaka mzima. Kwa hiyo sote tunahitaji ujira huyo wa kuhesabika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tumefunga mwaka mzima na kujiziwia. Wa atbi'u siyama Ramadan bi siyami sittin min Shawwal. Qala alayhi salam, man sama Ramadana thumma atba'ahu sittin min Shawwal kana ka siyami dahr, rawahu Muslim. Nafatisheni mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani kwa kufunga siku sita tu kwenye mwezi huyu wa Shawwal. Si lazima uanze kesho, lakini jaribu na ujitahidi mwezi usiishi hali ya kuwa hujajiziwia. Anasema mtume wa umma huyu, Allah amsalie na amsalimishe, ya kwamba mwenye atajiziwia mwezi wa Ramadhani kisha apatishe siku sita baada ya mwezi wa Ramadhani kwenye mwezi wa Shawwal, anahesabilika ya kwamba amefunga mwaka mzima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imepokelewa hadithi hiyo na Imam Muslim. Fa fi shahri Dhulhijja yawm at-tasi' liman yuwaffaq bidhhabi ila Bakkata صوم لمن لم يوفق بذهاب إلى بكة مباركة صوم وفيه أجر عظيم. Katika mwezi wa Dhulhijja, ndugu zangu Waislamu, siku ya tisa kwa yule mwenye kuwafikishwa kwenda kuhiji nyumba ya Allah itukufu inapopatikana Makka, basi akijiziwia na kusaumu hapa atakuwa amepata ujira mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam, siyamu yawm Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablaha was-sanata allati ba'daha, rawahu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kujiziwia siku ya Arafa, nadhania ya kwamba Allah atamsamehe mtu madhambi yake ya mwaka wa kuja na mwaka uliotanguliwa. Imepokelewa hadithi hiyo na Imamu Muslim. Wa fi shahri Muharram naja Allahu fiha Musa alayhi salam wa sharaa lana sawman shukran lillahi rabbil alamin wa mathubatan min indillahi li ajli sawmina khair. Qala alayhi salatu wassalam, sawmu yawm Ashura ahtasibu ala an yukaffara sanatan madiyah. Na katika siku za 9 na 10 kwenye mwezi wa Muharram, Allah amemponesha Nabii Musa alayhi salam na akatujalia tu tunafunga kwenye siku hizo kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kupata ujira mkubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwenye kujiziwia siku ya Ashura, nadhani ya kwamba Allah atamsamehe madhambi yote ya mwaka ambao uliopita. Wala in inqada qiyama Ramadan fa inna qiyama al-layli mashru'un fi kulli laylatin min layali sana.
Kama kisimamo cha mwezi wa Ramadhani kitaisha na mwezi wa Ramadhani, basi kisimamo cha usiku kipo na kimewekwa na dini hii katika kila usiku wa kila siku ya mwaka ambayo inapatikana duniani. Thabata an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna Allaha yanzilu ila samai dunya kulli laylatin hina yabqa thuluthu al-layl fayaqulu man yad'uni faastajibu lahu wa man yas'alni fa'u'tihi wa man yastaghfirni fa'aghfiru lahu. Imethibiti kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema eti ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anateremka kila usiku unapofika katikati kwenye mbingu ya kwanza na kuambia waja wake, nani ataniomba nimjibu? Nani atahitaji nimpe msamaha wangu? Nani anahitaji masala ya kumpa kitu nimpe hapa hapa kwa ombi lake moja kwa moja. Ayuha almu'minun wa ahabbu al-a'mali ila Allahi adwamuha wa in qall. Ndugu zangu waaminifu, matendo mbele ya Allah ni madogo yenye kudumu, hata yatakuwa madogo yenye kudumu. Haya ndiyo matendo ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'ala nabiyul umma ashabahu dhata yawmin faqal man minkum asbaha saima qala Abu Bakrin ana. Mtume wa umma huyu aliuliza masahaba zake siku moja, nani kati yenu ameamka amejiziwia? Abu Bakri akasema mimi. Waqala man minkum ittabaa aljanazata, nani mwenye akasema jambo la pili, nani ambaye alifata jeneza na kwenda kulizika? Faqala Abu Bakrin ana. Waqala man minkum aada almarid, na akasema nani kati yenu ameweza kumtembelea mgonjwa kule alipo anaumwa anapata mazito? Faqala Abu Bakrin ana, Abu Bakri akasema mimi. Faqala alayhi salatu wasalam majtama'na hadha ala mri'in illa dakhala aljanna. Akasema mtume wetu kusema kuhusu Abu Bakri, hayakukusanyika haya mambo yote kwa mtu isipokuwa ataingia peponi. Allah atujalie tuweze kupata pepo baada ya Ramadhani kwa kutenda matendo madogo ambayo yatadumu. Na hapa taban ni mji ambao uko karibu na sehemu ambazo tutajipatia fadhila. Hospitali kubwa iko hapo, wafungwa wako hapa. Kwa hiyo mtu ana uwezo wa kuipanga program tu barnamiji nyepesi ya kwamba kila siku lendi mimi mwisho wa mwezi nikipata mshahara wangu 150,000 naenda kuwaondoa jela wa 10 waachiwe huru waweze kuishi maisha yao. Hili jambo litakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au merekredi naenda kujitizama gisi, nitawapa watu ambao wana majeruhi ya vidonda chumvi hospitali waweze kuosha vidonda vyao waweze kupata nafuu kupitia pesa yangu. Chumvi ni bei ndogo sana, na hapa utapata ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmaghbunu man insarafa an ta'ati llah, na yule mwenye kuomba na kupata hasara sana ni yule mwenye atatoka kwa kumtii Allah na kuanza kufanya yale ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Walmahrumu man hurima rahmatah, na yule mwenye aliharamishiwa kabisa ni yule mwenye atakosa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam, anasema Mtume Allah amsalie na amsalimishe, raghima anfun raghima anfun raghima anfun, ameangukia pua, ameangukia pua, ameangukia pua mara tatu. Qila man ya Rasul Allah, akaulizwa nani ewe Mtume wa Allah? Qala man insalakha Ramadan wa lam yughfar lah, yule ambaye Ramadhani itamkuta hai na iondoke hali ya kuwa hajasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه والآل والأصحاب. أما بعد، فأيها المؤمنون، قد آن وقت التحويل إلى الوقوف بين يدي الجليل، فأنفاسكم معدودة وملك الموت قاصد إليكم يقطع آثاركم ويقرب دياركم، فرحم الله عبدا نظر لنفسه وقدم لغده. Ndugu zangu Waislamu, wakati wa kurudi na kugeuka na kubadilika kurejea kwa Allah umekurubia na umefika sasa, na mauti imekuja hapo karibu yetu. Malakul mauti anakimbizana na kila mtu kati yetu. Nafsi zetu na nafasi ama pumzi zetu zinahesabika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamrehemu mja ambaye ataitizama nafsi yake imeishi aje kwenye mwezi wa Ramadhani, na baada ya Ramadhani inaanza kufanya nini, akaweza kuiongoza na kuirudisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini mcheni na kumwogopa Allah, na kila nafsi itizame ni kipi inachotanguliza kwa hiyo siku ambayo itakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullah, na mche na kumwogopa Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah ana habari ya yote yale yenye tunayatenda. Wadawamu lhali min almuhal, na kudumu kwenye hali ya uchamungu ni kitu ambacho hakiwezekani. Falaqilu, mwenye akili sawasawa, man yaqa ila dhunubi thumma yasri' ila taubati llahi subhanahu wa ta'ala, ni yule ambaye anaanguka kwenye kutereza na dhambi alafu anajirejea na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu, sari'u ila maghfiratin min rabbikum, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kimbilieni kumuomba msamaha Mola wenu. Wa qala subhanahu, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, na Allah anasema jirejesheni kwa Allah na mjisalimishe. Kujisalimisha huku ni kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala subhanahu, wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, na Allah anatuambia tufate yale mazuri ambayo yako kwenye Qur'ani yaliyoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili yawe mwongozo kwetu. Thumma alamu ayuha almu'minun anna Allah amarakum bis-salati was-salami ala nabiyhi qaila subhanahu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين وعن سائر الصحابة وعنا معهم بكرمك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والفوز بالجنة ورضوانك والنجاة من النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.